Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upito na taarifa zetu pindi tunapokuwekea katika channel tupendo kabisa Richsports. La kama ni mara kwanza kabisa unaingia Richsports, jua koma umpito na taarifa nyingi mkem kibao. Sasa ili usiende kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikukufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida tumerudi tena on air kuja kujuza ambalo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya timu zetu za hapa Tanzania. Kumbuka zinazidi sana kutrend sana, lakini pia wengi wamekuwa zikiingia mgongo. Wengi wamekuwa wakifurahi the way mambo yanazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii, wengine wamekuwa wamefurahisha the way mambo yanazidi kuwa makubwa. Kumbuka tushakwisha kutamatisha mechi kati ya Yanga ambao Zalan dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo wenyewe Zalan walikuwa wanasimama kama uwanja wao, lakini pia Yanga walikuwa wanasimama kama hapo ugeni. Lakini pia ni upande wa Simba tumeshakwisha kutamatisha kati ya Samba ya Simba na hiyo Bullet, Big Bullet kule Malawi. Sasa furaha kubwa sana kwa wana Simba na Yanga imekuwa fresh kabisa kwa sababu magoli yamekuwa yako fresh. Lakini pia gumzo zaidi ni zaidi ya kufurahi zaidi ni kwa timu ya Yanga, ambapo Yanga amejishindia magoli manne kweli kweli ambayo ni mazito, ambapo matatu Mayele amepiga kisawasawa na burudani ilikuwa kubwa kweli kweli. Sasa mbali na hapo, kabla ya mechi kuanza, basi tetesi kubwa ambazo zilijaribu kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hii ni mara baada ya hapa nazungumzia issue kubwa ya makocha ambao makocha waliozua gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni kati ya kocha Nabi, lakini pia upande wa huyu ni Yanga, upande wa Simba ni kocha namzungumzia Mgunda. Sasa Nabi ndo alizua gumzo katika mitandao ya kijamii na Jemedari Saidi yeye alihakikisha kwamba aliiponda timu ya Yanga kusema kwamba Nabi ana vyeti vya CAF. Sasa hili swala likafika mpaka CAF, ambapo rais wa CAF namzungumzia Patrick Motsepe alisema kwamba wakague vyeti vyake wajue kwamba ni upoje katika masuala mazima ya kimpira. Lakini pia naye Mgunda naye alizua gumzo, lakini gumzo zaidi lilikuwa ni kwa upande wa Nabi. Sasa furaha kubwa sana kwa watu imezua gumzo kulikuwa katika mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya Nabi kusemekana amefungiwa. Sasa ni kama kichekesho sasa. Umeona Jemedari ndo aliozusha hili swala. So watu wakaonekana wamemshout wengi na kila mtu amekuwa akisema kwamba kwa nini Jemedari ameshout kila kitu. Sasa furaha imekuwa zaidi siku ya mechi kati ya Zalan FC dhidi ya Yanga. Bwana Nabi alikuwa katika benchi la ufundi. Sasa hili ilikuwa ni furaha kweli kweli kwa wadau, kwa sababu kila mtu alikuwa ameshangaa kwa upande wake, na wengi wametaka kujua kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi. Stories zilikuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa ni kama Maulidi Kitenge mchambuzi naye alijaribu kumsema, alisema ulisema Nabi amefungiwa CAF. Sasa ni kama akamsema. So akamshauri kwamba aende kuomba msamaha kwa watu, Jemedari aende kuomba msamaha kwa watu, kwa maana amefanya vibaya sana kusema Nabi hayupo katika hili swala, Katika hili swala la CAF, kwa maana hatoshiriki katika hizi mechi za kusimamia kwa katika benchi la ufundi, okesha kwamba anaweka vijana wake wawe sawa zaidi katika mechi hizi hapa. Sasa ili hapa ni issue ambayo ime happen this time around na amezidi kumlipua huyu hapa Maulid Baraka wa kitengo kutoka EFM, lakini pia sambamba kabisa na ETV. Sasa ile swali limezua gumzo kuelekea katika mitandao ya kijamii na wengi wamejaribu kulizungumzia kwa upande wao. So CAF imeonekana kumwhalalisha kwamba yeye kuwa ni mwanachama, lakini pia ni ana vitu vikubwa na inasemekana mpaka ana cheti cha UEFA. Sasa ni kocha wa kimataifa. Hata Haji Sunday Manara amezidi kumsifia sana kocha Nabi kwamba ni kocha mwenye pesa kibao. Sasa je, wewe kama shabiki wa mpira mzuri, hii ni Richsports, una mtazamo gani? Cha upande wa comment na mimi nitakuja kujibu.
Unaambia kuhusu swala zima la huyu kocha hapa, namzungumzia kocha Nabi, kujaribu kuzungumza sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia trend sana kipindi kile. Labda pengine wewe una mvutio gani na kocha huyu? Kwa sababu kocha huyu amefanya makubwa. Kumbuka Zalan FC imepigwa magoli, kumbuka wana goli 0, lakini pia Yanga wana goli 4 kupitia kocha Nabi. Yeye amehakikisha kwamba ana control vijana wanakuwa katika uimara zaidi, hususan katika masuala mazima ya mpira hapa ambao wana trend sana katika mitandao ya kijamii, na bado mechi inazidi kuendelea. Na check comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Chedi Sanga, hii ni Richsports, usiniache kana mimi, subscribe kwa wengi. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine kama.